Uendelezaji wa eneo hili utakuwa na wa aina tofauti. Kwa sasa tumeanza na ujenzi wa nyumba hizi 150 ambazo lengo lake haswa ni kwa ajili ya watumishi wa umma. Lakini kama tunavyofahamu, huu mradi ni mkubwa, utakuwa na nyumba takriban 3500. Kwa hiyo kadri tunavyoendelea kufanya uendelezaji, tutaendelea kuwahusisha wananchi wengine pia kuweza kupata fursa ya kuweza kupata makazi katika maeneo haya. Lakini fursa hiyo, kuna fursa ya makazi, lakini kuna fursa nyingine za biashara mbalimbali ambazo zinaweza zikafanyika kwenye eneo hili ambazo hizo ziko wazi kwa watumishi, kwa wananchi wote kwa ujumla wanaweza kupata fursa ya kupata nafasi na kufanya biashara mbalimbali ambazo tumeshazipanga hapa.
Kwa mfano wa biashara hizo, ili mwananchi mwingine aanze kukaa mguu sawa sawa kwamba bana TBA wakimaliza tu pale Nzuguni, mimi natia mguu pale.
Nashukuru katika eneo hili namna ambavyo tumelipanga, na sasa hivi tumeshaanza taratibu za uendelezaji wa eneo la kibiashara. Eneo hili kwa kuanzia litakuwa na jumla ya maduka 150, tayari tumeshaanza kulisafisha kwa ajili ya kuanza uendelezaji na design yake tayari imekamilika. Kwa hiyo tutakuwa tuna jumla ya maduka 150, lakini tutakuwa tuna soko dogo kwa ajili ya kutoa biashara mbalimbali ambapo tutakuwa na vizimba takriban 87. Kwa tutakuwa na vizimba 87 ambazo wananchi wote kwa ujumla wao wana nafasi na fursa ya kuweza kuomba na kufanya biashara. Lakini tumepanga eneo kwa ajili ya eneo la kufanyia mazoezi wanaita gym, tutakuwa nayo kwenye ile eneo ambalo tunalifanyia kazi sasa. Lakini kutakuwa kuna sehemu ya matengenezo ya magari kwa maana ya garage, lakini kutakuwa kuna sehemu ya kuoshea pia magari kwa maana ya car wash. Kwa hiyo hizi biashara zote ambazo nimezitaja, wananchi wana fursa ya kuweza kupata nafasi na kufanya biashara. Lakini tumeenda mbali zaidi, tuna eneo kwa ajili ya kwa sasa ambalo tumeliandaa kwa ajili ya dispensary kwa maana ya kutoa huduma za kwanza za kimatibabu. Pia tayari hilo eneo lipo, kwa hiyo wananchi wote wana fursa ya kuweza kupata nafasi ya kufanya biashara kwenye maeneo hayo.